Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Ukitizama kule unaliona nyomi la wananchi ambao tayari wamekwisha kata tiketi zao na wanafuatilia utaratibu wa kuingia ndani kwenda kukiadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini katika kilele hiki cha wiki ya mwananchi yupo mwanalunyasi ambaye naye amejitokeza na akiwa ameshika tiketi yake mkononi. Tiketi yako iko wapi bwana? Akiwa ameshika tiketi yake mkononi kutoka N-Card. Lunyasi jana alimaliza shughuli yao hapa dhidi ya APR ama APR na wakapata ushindi mabao 2-0. Leo ni mwananchi anacheza dhidi ya Red Arrows ambao hawa wawili kati ya APR na Red Arrows walikwenda katika fainali ya CECAFA Kagame Cup na Red Arrows akaondoka na ubingwa. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Good good.
Good good.
Unaitwa nani bana ndugu yangu?
Naitwa Fred.
Unaitwa Fred. Tusogee hapa kidogo. Sogee hapa kidogo.
Yeah.
Umetokea sehemu gani bana?
Mimi nimetokea Iringa.
Umetokea Iringa?
Yes.
Umekuja kuangalia wiki ya mwananchi?
Nimekuja,
Ama wewe ulikuja kabla ya wiki ya mwananchi kwa maana ya jana?
nilikuja hata kabla, nimekuja tangu juzi, nimeangalia Simba Day. Leo nimebaki kuangalia watani zangu.
Simba leo uliiona?
Nimeiona vizuri kabisa.
Nataka kwanza nisikie maoni yako kwenye kile ambacho kilifanyika jana hapa kwa Mkapa.
Jana kiukweli kumefanyika kitu kikubwa sana, nimekiona kikosi changu. Kikosi changu kiukweli nilivyokiona sina kasoro sana kwa sababu muunganiko ambao nimeuona jana. Kipindi cha kwanza kulikuwa tuna beza beza, kipindi cha pili kiukweli nimeuona muunganiko fulani hivi ambao kiukweli majibu yataonekana tarehe 8.
Ule muunganiko wa Debra Mavambo na Augustine Okejepha.
Mavambo bwana ni mtu na nusu.
Bwana wewe.
Yule ni mtu na nusu.
Mbona wenzako wanakucheka wananchi?
Si unajua tena watani zangu hawana baya.
Wananchi wanakucheka.
Si ni ubaya ubwela.
Mbona kama Okay.
Ubaya ubwela. Msimu ubaya ubwela.
Okay.
Tarehe 8 sio mbali.
Ndio.
Sio mbali. Leo nimekuja kuwatazama ili majibu ya tarehe 8 tuyaone vizuri.
Ili majibu?
Majibu tarehe 8 yataonekana vizuri.
Ndio.
Mavambo, Debra.
Wao wanasema wanachama, wana Pacome, wana Dube, wewe uogopi?
Hapana. Mimi siogopi. Mimi ni ubaya ubwela.
Ndio.
Ubaya ubwela, siogopi kwa sababu kikosi changu kiukweli kwa jana tulivyokiona tarehe 8 nahisi jana tumeficha kodi. Hiyo ni za ndani. Jana tumeficha kodi.
Na hapa bwana nikiwa naongea na wewe naona basi ambalo limeandikwa Simba Sports Club Ruvuma. Hawa ni wakali wa Simba kutokea Ruvuma, nao wapo hapa kwa Mkapa kuja kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi. Ukiangalia ndani ni wanalunyasi wenzako hao hapa. Wanalunyasi wenzako hao.
Wanalunywa hao.
Bwana we, bwana we, bwana we.
Hawana kitu hao.
Bwana wanapita hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii leo ikumbukwe ni kilele cha wiki ya mwananchi, na wanapata maoni mseto, wengine wanazomea, wengine wanasifia. Tumalize, tuondoke hapa. Umefuata nini leo?
Leo kiukweli mimi nimekuja kuangalia kodi zao.
Ndio. Umekuja kuangalia wanapovuja na walipo na Okay.
Wanapovuja.
Sanda. Sanda hiyo baba, umeiona?
Umeshangaa?
Sanda.
Hapa.
Imekushangaza?
Sasa baba wewe uogopi? Wewe uogopi sanda hiyo?
Unaiona hii sanda? Hii sanda hii ni maandalizi. Kaburi tarehe 8.
Kila la heri.
Asante.